Wa miguu ndiyo maisha halisi ya mwanadamu. Kuna kupata, kuna kukosa. Kwa muda wa miaka 4 Mwenyezi Mungu alitujalia tukapata ubingwa. Ndani ya mwaka huu mmoja tumekosa ubingwa, basi tusimkufuru Mwenyezi Mungu tukaanza kutafuta mchawi. Ni kwamba tu ameamua kuwapa wengine, lakini yote kwa yote, mwaka huu tunafahamu tumejikwaa wapi na tunajua ni kwa namna gani tunapaswa kunyanyuka na hatimaye msimu ujao tuwe bora zaidi kama ambavyo tumezoea kuwa bora. Kwa hiyo niwape pole wanasimba, tunafahamu mmezoea raha, mmezoea kuchukua ubingwa, mmezoea kufurahi, mmezoea kushangilia, lakini safari hii mambo yamekuwa tofauti na mategemeo yetu. Tunasema asante Mungu, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Tayari vita usajili imeshaanza, watu wa maana wanakuja na wengine ambao tunaona
Piga kelele!
tumeshaanza kuwaaga, na hii maana yake ni kwamba nafasi zote ambazo zitaachwa wazi tunakwenda kuziziba kwa kuleta watu kweli, watu wa kutusaidia, wa kutufanya tutimize malengo yetu ya ndani pamoja na kimataifa. Baada ya kusema hayo, wanambalizi, niseme tu kwamba hatupaswi kuwa wanyonge. Ni kweli wamechukua ubingwa, na hata kikufata mtu wa utupolo mwambie ndio umechukua ubingwa, ehe, alafu msikiliza atasema nini, atabaki anaunyaunya tu. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, tukubali ya kwamba msimu umeisha kwa upande wetu, lakini tumesalia na mechi mbili ambazo ni muhimu kushinda. Hizi ni mechi kwa ajili ya wanasimba kufurahia kukutana Sokoine, kufurahia kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, na baada ya hapo tukishamaliza mechi tunarejea katika maeneo yetu kuendelea kufurahia zaidi. Kwa lugha nyepesi, hizi ni mechi za kumwagilia moyo. Hakuna sababu ya kuingia kwenye makasiriko. Kama sisi mwaka mmoja tutanuna namna hii, wale wenzetu ambao kwa miaka 4 hawajawahi kupata mafanikio, unadhani wangekuwa wapi sasa hivi? Tungekuwa wameshakufa wote, tumewazika, lakini walivumilia shida na hatimaye msimu huu Mwenyezi Mungu amewaona. Tuwaache wafurahi, lakini tunawaambia tu ya kwamba kuimba kupokezana. Msimu huu tumelia sisi, msimu ujao itakuwa ni zamu yao, hatutawaacha salama. Lakini kwenye ligi ya ndani hii ni tiketi tu. Malengo makubwa ya Simba ni kwenye michuano ya kimataifa. Kila mmoja anafahamu ni kwa namna gani tumekuwa mbovu kwenye michuano ya kimataifa, lakini safari zetu zote tatu tumeishia robo finali. Safari hii tunafanya usajili babu kubwa, tunafanya maboresho makubwa kuhakikisha kwamba timu tutakayokuwa nayo inatuvusha kutoka robo finali kwenda nusu finali, na tunaamini kwa watu ambao tumewasajili hivi sasa, swala la nusu finali ni swala la kufikia tu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie kile ambacho mnakikusudia basi kawe.